Halo wapendwa wangu wa kipindi chetu cha afya ya uzazi, ni mimi tena Jeni. Kwa wale wageni, msiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Leo ningependa tuongelee kuhusu mimba nje ya kizazi. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema ectopic pregnancy. Mimba hizi hutungwa kwenye mirija ya kizazi pale inapotokea mbegu pamoja na yai vimekutana sehemu vinapokutaniana na kushindwa kushuka kwenye mji wa mimba kwa ajili ya kuendelea kukua mpaka mtoto kuzaliwa. Na hii inasababishwa na mirija kuziba kutokana na sababu mbalimbali. Labda kunaweza kuwa na infection katika hiyo mirija au kunaweza kuwa na makovu na sababu nyingine nyingi zinazopelekea mirija kuziba, basi mimba ikabaki kwenye mrija wa uzazi. Tatizo hili hujitokeza si mara nyingi, na mimba katika mrija ina uwezo wa kuishi miezi 3 mpaka 4, na mwisho wa siku mimba ile, uvimbe ule uliovimba kwenye mrija utapasuka. Na mara nyingi inapotokea hivyo, mama atapata maumivu makali sana na damu itavilia ndani ya tumbo lake. Kwa maana hiyo atapelekwa hospitalini kama kawaida, kwa sababu ni maumivu ambayo hawezi kuyavumilia akiwa nyumbani. Na akifika hospitalini atafanyiwa vipimo vya awali na atafanyiwa kipimo cha kupiga picha ultrasound, na mwisho wa saa operesheni ya dharura itafanyika kwa ajili ya tatizo hilo. Kwa hiyo mimba inapotungwa nje ya tumbo la kizazi, kwa kawaida mimba inatungwa kwenye mrija. Kwa kawaida mimba ikitungwa kwenye mrija itaanza safari yake ndani ya siku 4, 3 au 4, inakuwa imefika kwenye mji wa mimba ambako ndiko mahali kwa kutunzwa na kukua. Sasa inaposhindikana, basi kitu cha namna hiyo huweza kutokea. Asanteni kwa kunisikiliza, karibuni.